Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ni Konde Gang. Konde Gang bana inazidi kukua siku by siku. Hivi karibuni walionekana wakiwa wako Nigeria, wakifanya vitu mbalimbali kuhusiana na mziki, wakiwa na wasanii mbalimbali kama kina Davido, kina Skale na watu wengine. Lakini vile vile imeonekana kabisa kwamba wanazidi kupata followers wengi katika mtandao wa Instagram na mitandao mbalimbali. Lakini vile vile katika show wanafanya vizuri kabisa na wameonekana yani sio watu wa mchezo mchezo. Hivi karibuni alitembelea Harmonize katika stendi ya Mbezi Luis. Mbezi Luis ambayo ni stendi kubwa sana hapa Dar es Salaam, na imefanya kuonekana kwamba jinsi gani anapendwa na mashabiki kweli kweli. Mashabiki wameonekana kumfata kwa hali ya juu kweli kweli. Kitu ambacho kwa msanii wa kawaida, msanii ambaye ni underground ni vigumu sana kutoka, lakini ukiangalia Harmonize ni mtu ambaye ametoka kwenye lebo kubwa, lebo ambayo inafanya vizuri, lakini siku zote wanasema mtoto anapopata kitu ambacho amerithi kutoka baba yake huwa anakuwa mara mbili zaidi. Na imeonekana kabisa kwamba Harmonize amekuwa mara mbili zaidi baba yake kwa sababu amekuwa akimtikisa vibaya mno hasimu wake ambao ni Diamond Platnumz katika tasnia ya muziki, na anaonekana anazidi kwenda mbali zaidi kwa sababu amekuwa na lebo ambayo ina wasanii wengi wengi sana. Kwa mfano hivi karibuni amemsaini Angela ambaye ametoka katika mazingira magumu, alikuwa akifanya cover na vitu vingine kitu kama hicho, lakini leo hii kwamba Angela ni mtu ambaye ni superstar na watu waliobeza wakasema hawezi kuvaa na vitu kama hivyo, lakini nowadays ni msichana ambaye kwamba anang'aa day by day. Kwa kweli ukiachilia hivyo, amemsaini Young Skala ambaye ni msanii kutoka Nigeria. Nafikiri ni msanii wa kwanza kwa Bongo hapa kusaini msanii ambaye anatoka nje ya Tanzania na kusaini kwenye lebo yake. Ukiangalia lebo zingine zote zimesaini watu wa ndani na ni wa nyumbani in short. Kwa hiyo kwa msemo kwamba wanasema kwamba wanainuana wenyewe kwa wenyewe, lakini Harmonize ameweza kumsaini msanii ambao ni wa nje, ambao ni Young Skala kutoka Nigeria, na hivi karibuni alionekana akiwa kwa kule akifanya tours ambayo ilikuwa inalenga kukamilisha album ambayo album inasemekana iko tayari imekamilika. Huyu ni Harmonize. Harmonize ambaye kwamba hivi karibuni alifanya show moja hatari sana maeneo ya Arusha, show ambayo ilikuwa na skendo nyingi sana. Kuna mdada mmoja alionekana of course akitaka msaada, lakini watu wengine walitafsiri tofauti. Kuna mwingine alitafsiri kwamba huenda ikawa ni ushabiki umempitiliza, na wengine wakasema kwamba kuna vitendo vilikuwa vinafanyika kinyume na taratibu na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote ilionekana kwamba ni jinsi gani kwamba watu wanapenda mziki wa Harmonize. Harmonize ambaye kwamba alikuwa na mambo mengi sana hivi karibuni katika upande wa mahusiano na vitu vingine, vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote sasa hivi wanasema yuko single. Yuko single, lakini hapo hapo kuna mambo mengine yako nyuma ya pazia ambayo kwenye mtandao wa Instagram hivi juzi juzi hapa tuliona ilionekana kama yuko kwenye nyumba moja hivi ya mdada mmoja hivi ambaye alikuwa kama video vixen kwenye nyimbo ya Bedroom, lakini dada yule alikuwa amevaa cheni ya Konde Gang kwa akionyesha kwamba wazi kwamba yuko Konde Gang na jinsi gani kwamba wana ukaribu hivi sasa na Harmonize, japokuwa Harmonize hajatuweka wazi kwamba kuonesha kwamba jinsi gani kwamba ana mahusiano na mtu kama huyo. Lakini hiyo yote ni upande wa sanaa, kwa sababu sanaa ina mambo mengi na ina vitu vingi sana. Hii ni moja kati ya show ambazo au tuseme ni mapokezi ambayo aliyopata katika pale Mbezi Luis. Nafikiri unaweza kujitazamia kuona kwamba jinsi gani Harmonize nowadays ni mtu mkubwa sana katika tasnia ya muziki. Show yenyewe ilikuwa ni hii hapa Arusha, na inaonekana kama dada fulani akiwa ameng'ang'ania. Kuna jamaa hapo nyuma amevaa kapelo, yaani jamaa kama yuko serious kabunda kabisa, yani kama sio yeye vile, lakini akiwa anafanya tukio fulani hivi. Alafu dada mwingine hapo pembeni akiwa kama anamsemesha mshikaji, lakini kama wanalao moja hivi namna moja ama Mwingine, afu kuna mwana mmoja pale nyuma anamcheki jamaa kama namna gani vipi. Lakini dada pale anaonekana kabisa kama anakosa msaada. Hiyo ni show ambayo ilifanyika Arusha. Ilifanyika pale Arusha na imezua vitu vingi sana katika mtandao wa Instagram. Picha zilizopo mbele yetu ni baadhi ya picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba msanii ambaye ni Davido akiwa na wasanii wengine ambao wamesainiwa na Konde Gang wakiwa kwa pamoja katika tours ambayo ilifanyika huko Nigeria. Na kufanya kwamba Harmonize aonekane ni mtu ambaye anafanya vitu vyake sometimes private, sometimes anaweka public, ili kufanya kwamba mashabiki zake na nini waweze kujua kwamba nini kinachoendelea katika upande wa Konde Gang. Katika stori za leo kwenye Mambo Tango Muda Kibamia, kiukweli leo ilikuwa tunazungumzia Harmonize ambaye ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania ambaye anashika nambari 2 kwa sasa katika mziki na nini. Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama hujasubscribe, subscribe, like, share, comment na tunapokea maoni. Asante sana.